Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata ni kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Aliyekuwa rais wa zamani wa CAF Ahmad Ahmad amemaliza kifungo chake na kuamua kutema nyongo kuhusu mahusiano yake na CAF na FIFA, akiyaita ya kibeberu na sio kusaidia mpira wa Afrika. Basi moja kwa moja nitaomba ni kusomee taarifa kamili kuhusiana na aliyekuwa rais wa CAF na baada ya kutoka katika kifungo chake ni yapi ambayo ameyazungumza, huku akituhumu soka la Afrika kuto kuendelea ni kwa sababu ya ubeberu uliopo baina ya CAF lakini pia na FIFA. Taarifa kamili iko hivi. Rais wa zamani wa CAF Ahmad Ahmad amemaliza kifungo chake na kuamua kutema nyongo kuhusu mahusiano yake na CAF, yani baina ya mahusiano ya CAF na FIFA, akiyaita ni ya kibeberu na sio ya kusaidia mpira wa Afrika. Ametoa kauli hiyo mara tu baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka miwili alichokuwa akikitumikia kutokana na kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka kwa sababu mbalimbali. Moja kati ya sababu za matumizi mabaya ya ofisi yake akiwa rais wa CAF. Mwaka 2020 kamati ya maadili ya FIFA ilimfungia miaka 5, lakini Ahmad alikata rufaa kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo yani CAS, adhabu ikapunguzwa toka miaka 5 hadi 2. Sababu yeye kufungiwa anaita ni sababu ya kisiasa kwenye mpira, kwa sababu alitofautiana na rais wa FIFA Gianni Infantino. Walitofautiana nini? Infantino kwa kujua fika bara la Afrika lina mtaji wa kura nyingi, ameamua kuliweka karibu. Mkasa unarudi nyuma kidogo tangu Infantino aliposhinda kiti cha urais wa FIFA mwaka 2016. Moja ya ajenda zake ilikuwa ni kumuondoa madarakani aliyekuwa rais wa CAF Mzee Issa Hayatou ambaye aliongoza kwa miaka 29. Baada ya kufanikiwa kumtoa, Infantino alimwambia Ahmad Ahmad agombee urais wa CAF. Ahmad akashinda uchaguzi na kuwa boss wa CAF. Taarifa inaendelea. Mkakati wa Infantino ilikuwa ni namna gani ataweza kuhudumu katika kiti cha urais wa FIFA kwa muda mrefu. Ndiyo maana aliweka karibu bara la Afrika kwa sababu lina mtaji mkubwa wa kura. Akaleta sera ya FIFA kuendesha baadhi ya maeneo ya CAF kimkakati ili kusaidia soka la Afrika kukua. Akamleta mwanamama Fatma Samoura kwenye eneo la fedha na utawala CAF ili kusaidia uendeshaji wa shughuli za CAF. Ahmad baada ya kupokea hiyo taarifa akawaruhusu kuingia katika mfumo wa CAF na kufanya shughuli za utawala za fedha, huku akiamini baada ya muda wataondoka wakiwa wamewaachia uzoefu waendeshaji wengine wa CAF. Siku moja wakiwa katika kikao, Ahmad akamchana Infantino kwamba kwa sasa CAF inaweza kujiendesha, kwa hiyo wale wataalamu wale wanaweza kusepa. Kauli ile ilimkwaza Infantino na akasusia kikao na akaondoka bila ya kuaga, moja kwa moja airport akasepa. Baada hapo ndipo likaanzia anguko la Ahmad Ahmad na zikaanza kuzaliwa kesi juu ya utawala wake na makandokando. Mwisho wa siku akafungiwa. Hiyo ni taarifa baada ya anguko la rais wa CAF aliyetoka Ahmad Ahmad, na hapo ndipo yakaendelea iliyoendelea hadi uchaguzi na kupatikana kwa rais mpya Motsepe. Nadhani ni taarifa iliyokamilika. Hii inaonyesha ni jinsi gani soka la Afrika linakuwa haliwezi kuendelea kwa sababu ya siasa zilizoko ndani yake. Jambo hilo unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.